Habari zako?
Habari nzuri, tunashukuru Mungu tuko salama.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, tunashukuru Mungu.
Naona
Jumatatu tulivu.
mmetulia wana Simba sasa hivi.
Sio sasa hivi, kila siku tumetulia. Si kila siku tunatulia, ila kuna wachache kwa njia zao ndo wanaifanya Simba kama iwe haijatulia na ina pressure. Lakini kwa Simba tumetulia sana na kila kitu chetu kinaenda vizuri, lakini wale wenye njaa zao na shobo zao ndo maana unakuta mtu anaongea Simba kwamba haijatulia ina hivi na hivi, lakini sio ana Simba wenyewe wala hatuna pressure na hiyo.
Shabani, leo mapema bodi ya ligi umetangaza ratiba. Kwa upande wako unaionaje na unaiona Simba ikifanya vizuri msimu ujao?
Simba kwanza la tiba ile ni ya Tanzania, sio ya nje ya Tanzania. Tunaanzia Bukoba, tunakuja kucheza na Pamba Mwanza, Bukoba dhidi ya Kagera Sugar ambayo wamerudi. Tukitoka hapo tunacheza na Pamba Mwanza, tukitoka hapo then tunacheza na Singida Black Star Singida. Kwa hiyo ratiba nimeona, lakini ndo mojawapo ya mechi zetu za ligi. Sasa kwa kusema ratiba ngumu nitakuwa nakosea kwa sababu ligi lazima hizo mechi ucheze kwa hali yoyote. Lakini nilichokipenda zaidi ligi hii wameweka utaratibu mzuri. Zamani ulikuwa unaweza ukaenda Bukoba ukarudi Dar es Salaam ukacheza, ukaondoka ukaenda Mwanza. Kwa hiyo nadhani ratiba sasa hivi hizo mechi zimefuatana kutoka Dar es Salaam unaenda Bukoba, kutoka Bukoba unaenda Mwanza kanda ya Ziwa, ukitoka Mwanza unashukia Singida. Kwa hiyo mimi nadhani ratiba mzuri. Kinachotakiwa tu wale mashabiki tujipange na timu yetu. Najua kabisa viongozi, management ya klabu ya Simba wanajua hiyo mikoa jinsi falsafa yake ilivyokaa, na wao wenyewe watatengeneza utaratibu mzuri then, lakini ila tuseme wale mashabiki wa kanda ya Ziwa wote wahakikishe timu inapokuja kanda ya Ziwa waende kusupport tupate matokeo mechi zote tatu, kwa sababu ndio mechi zetu za mwanzo, alafu zote ni ngumu.
Shabani, tukitoka kwenye ratiba bwana, naona mnashusha vyuma. Jana Kevin Nashon, dakika chache zilizopita hapa mmemshusha Nathaniel Chilambo. Kwako wewe ni wachezaji wa aina gani na unavutiwa kiasi gani unaiona wakisaidia Simba kwa msimu huu?
Mimi kwanza nianze kwa Kevin Nashon. Kevin Nashon ni kijana ambaye bado anahitaji kucheza kwa sababu damu yake bado inachemka, na ni kijana ambaye katoka kwenye mpira, yani academy za mipira, na tumeona kacheza kwenye lika zote 17, 20 mpaka then sasa hivi amekuwa senior. Na jina la Nashon nadhani kalitoa kutoka kwa role model wa Simba ambaye ni David Naftali. David Naftali alikuwa beki wetu wa Simba, bonge moja la jitu miraba minne, labda kuna watu wengine walikuwa hawamjui, mtu mmoja wa kazi sana. Kwa hiyo kijana alikuwa anapenda David Naftali anapocheza, na yeye akajiweka Kevin Nashon Naftali. Kwa hiyo amekuja sehemu ambayo role model wake ndio timu ambayo alichezea na akacheza kwa mafanikio. Kwa hiyo mimi sina dauti sana na usajili wake kwa sababu ni kiungo namba 6 nadhani anacheza, lakini hata ukiweka namba 8 anacheza vizuri na tape yake tunao pale. Ukiangalia Simfuko, ukimwangalia Yusuf Ali Kagoma, ukimwangalia na Kevin Nashon ni watu ambaye hawamruhusu mtu kuja kufanya balaa kwenye goli letu. Lakini ukiachilia hilo, leo nimefarijika na nimefurahi, niseme ukweli. Nathaniel Chilambo ni mchezaji ambaye nilikuwa nampenda muda mrefu sana, na sio jambo jema kuzungumzia mambo ya nyuma, lakini nilishawahi kutoaga ushauri wangu toka akiwa Ruvu Shooting ya Masabwile ya mkoa wa Pwani. Tokea yuko kule Ruvu Shooting nilishamfuatilia na niliwapa viongozi wangu ushauri kwamba huyu kijana anatufaa kwa sababu ni mtu ambaye anacheza namba 2 na namba 3 na ni bado kijana, damu yake inachemka. Kwa hiyo nilikuwa na kiu ya kumuona kijana Nathaniel Chilambo siku moja anacheza klabu ya Simba, na kweli bwana Mungu kanijalia nikiwa niko hai na akili zangu timamu na kuja kumuona Nathaniel Chilambo msimu wa 26 27 akivaa jezi yetu ya Simba, na ni kijana mpambanaji na ni kijana ambaye anathamini kazi yake. Nimemwona hata akiwa Azam kafanya kazi kubwa sana iliyotukuka, na uhakika kabisa sasa Shomari Salum Kapombe kampata mdogo ambaye atamuongezea vitu ambavyo yeye alikuwa anavifanya ili kijana na yeye aweze kutoboa kama yeye Shomari Kapombe jinsi alivyokuwa na manufaa kwenye timu yetu. Kwa hiyo sajili mbili za Kevin Nashon Naftali pamoja na Nathaniel Chilambo, mimi kwangu zimenifurahisha, na wote ni damu changa ambao wana uwezo wa kutumikia klabu yetu kwa muda mrefu zaidi. Sijajua mikataba yao inasemaje, lakini wale vijana bado wana muda mrefu wa kucheza hata miaka 6-7 mbele, kwa sababu bado vijana wadogo, na wana Simba tutulie, tutarajie mambo mazuri huko mbele.
Shabani, tukitoka kwenye usajili ni bado majuma juma moja nadhani kama sio mawili kuelekea ngao ya jamii. Kwa upande wako ni unaiona ngao ya jamii aina gani na focus yako iko wapi?
Ngao ya jamii itakuwa mechi mzuri, mechi bora sana, kwa sababu Simba tumemaliza msimu tukiwa tuna kikosi bora, kila mtu kaona, lakini bado tunazidi kuongeza watu wengine bora na mwalimu wetu Steve Barker. Lakini hata mpinzani wetu naye vile vile tumeona na yeye amemaliza ligi akiwa bora na yeye, na tunaona wanaongeza wachezaji wengine, lakini wameleta mwalimu mwingine mpya. Kwa hiyo mechi ya ngao ya jamii nadhani itakuwa ina ufundi zaidi, kwa sababu kila mtu amesajili wachezaji waliokuwa bora na atahitaji kuanza ligi vizuri, kwa sababu unaposhinda kwenye ngao ya jamii then hata kwenye mechi zingine utajengea mwanya mzuri, sababu leo ukishinda ngao ya jamii ukiondoka ukaenda Bukoba tena ukiwa ushashinda, na maana utakuwa unatembea ukiwa unavimba. Kwa hiyo sisi mechi ya ngao ya jamii tunajua itakuwa ngumu, lakini tunajua kabisa mbinu la mwalimu Steve Barker na kikosi alichoongezea wachezaji wengine ambao tunaona ndo wanaanza kuongezwa watoto wenye damu changa pamoja na watu ambao wako tayari kupambania klabu yetu. Nadhani mechi itakuwa mzuri, mechi itakuwa mzuri, lakini kilio chetu kile kile cha msimu jana, timu zinasajili kwa gharama kubwa na kila mtu anaona wanatoa pesa. Watu ambao wanatoa pesa ni wadhamini au then wawekezaji katika vilabu, na hatujui hela zingine zinatokea kwenye mazingira gani. Shirikisho tunaomba na bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi lazima wathamini pesa za wale wanaitoa kufanya usajili kwenye timu zao. Mwamuzi anatoka nyumbani anakuwa ana maamuzi yake. Leo tunaona hapa mabilioni ya pesa watu wanatoa kusajili. Hatumuoni refa akichangia hizi sajili hata siku moja, wala hatusikii TFF wakisema kwamba sisi katika timu hizi tunawachangia labda milioni 500 au milioni 300. Lakini inapofikia wakati wa maamuzi ya dakika 90 ndani ya pitch, waamuzi wanatukosti na watu wanajua kwamba waamuzi wanachezesha ni maagizo kutoka sehemu ambazo walizoagizwa. Angalizo, waamuzi wawe serious na mechi zetu zote za ligi kuu Tanzania bara. Kuna timu zimepanda zinahitaji zipate mafanikio, lakini kuna timu zinataka kujiongezea nguvu ili mradi zizidi kuwa bora. Sasa isifikie wakati mwamuzi anakuja kuamua yeye mechi kwa sababu katoka nyumbani. Tunalirudia hili kwa sababu tumeona ligi iliyopita kitengo kilichofanya vibaya ni kitengo cha waamuzi. Leo hatujaanza mechi hata moja, ngao ya jamii tarehe 12, then baada ya hapo 14 ligi. Tunaomba waamuzi wawe serious. Watu wanatoa pesa timu zao ziwe bora ili mashindano ya kimataifa watu wakawakilishe vizuri. Waamuzi na hizo kamati zenu. Tunaomba kabisa mwamuzi ukitoka nyumbani ukienda kusomea hizo kozi, somea kozi, hakikisha unakuja kutenda haki na kuchezesha sheria 17. So unaongeza sheria yako ya 18 ya kwako wewe na tumbo lako na familia yako. Safari hii tuambie kuna vitu vitakavyotokea so vizuri kama wakizingua.
Shabani, nani zako bana ameshusha chuma. Msajili wao wa kwanza Chuga Boy. Kwa upande wako ni mchezaji wa aina gani na unaiona akiwasaidia watani zako au lolote lile?
Wamemrudisha tena Dennis Nkane kwa sababu Chuga tepu ya Dennis. Kwa hiyo wamemrudisha, lakini mimi sipendi kuingilia sana sajili zao, ila nazungumza yule kijana ni Mtanzania na ametoka kwenye kusurvive maisha, then anahitaji kusonga mbele zaidi. Nimesikia alikuwa na ofa mbili, ana ofa ya Yanga na ana ofa ya Genki, lakini kijana na majaribio angeenda kuwini kwa sababu kwa jinsi alivyo, umri wake alivyo, angeenda kuwini.
Majaribio je?
Mimi hakika angewini, Kwa hiyo sijajua akili ya baadaye. Mchezaji mzuri mzuri kwa sababu bado damu yake inachemka na ni kijana ambaye anahitaji mafanikio. Ila mimi kwa upande wangu ni msii kijana anakuja mjini, anakuja klabu kubwa, aachane na mambo ya anasa, afanye kazi yake ya mpira. Sababu mimi mara nyingi wachezaji wa Kitanzania nawapenda sana. Vijana wengi wanapotea baada ya kuja mjini, wakishapata pesa, wakisharubuniwa, wanakuwa wanatoka nje ya mfumo wa mpira. Simfundishi maisha kijana, sababu najua na yeye mwenyewe ni mtu ambaye ana akili timamu na ana familia yake na ana watu walomzunguka. Lakini mimi nimwambie vijana wenzie wengi wanakuja Tanzania, wanakuja Dar es Salaam, wanafeli kwa sababu ya hanasa. Afanye kazi yake ya mpira, atafanyikiwa kama atapata nafasi, kwa sababu timu alioenda kuchezea wana target za wachezaji wa kigeni ambao na wenyewe tayari washakuwa tayari kuipa mafanikio klabu. Kwa hiyo aje kupambania namba, hakikisha anapata namba, then baada ya hapo Mwenyezi Mungu namwombea kila la heri afanikiwe, kwa sababu atakapofanikiwa Chuga nadhani imefanikiwa Tanzania. Leo tunahitaji wachezaji kama wale kwenye timu yetu ya taifa. Tumeona jana Spain vijana wadogo wakina Cubarsí sijui wakina Lamine Yamal, wakina nani, vijana wadogo wadogo tumeona wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hata kijana mimi ninachosema ajitambue, lakini asipojitambua mwisho wa siku atacheza misimu yake miwili, watamtoa mkopo, mkopo atapotea, atarudi tena Fountain. Wakati malengo sio kurudi tena Fountain, malengo yake ni kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo kama alitaka kwenda majaribio Genk, kaamua kucheza Yanga, basi tumuache acheze pale mwenyewe alipochagua, lakini lazima apambane kupambania namba yake.
Shabani, la mwisho, sema na wanasimba kuelekea msimu mpya.
Simba,
Ongea na wanasimba kuelekea msimu mpya.
Ya, mimi na wasiwa na Simba. Simba na ndo timu yetu. Timu yetu. Tuache riski, kutafuta riski kupitia kuizungumzia logo ya Simba vibaya. Tuizungumzie logo ya Simba katika mafanikio ya kuhakikisha tuna support kile wanachokifanya. Nimezungumza mwanzo, tunaanzia kanda ya Ziwa, Bukoba, then tunaenda Mwanza, baadaye tunakuja Singida. Watu wa kanda ile najua wengi ni Simba Sports Club. Tusupport timu yetu. Timu inapokuja katika mkoa wako, basi jua na wewe umepewa thamani kuisupport timu ipate matokeo. Kwa hiyo wana Simba wote mikoani tuhakikishe tuna support. Na sisi ambao tunatoka Dar es Salaam na mikoa mingine kwenda katika hiyo mikoa ambayo Simba inaanzia kucheza, na sisi tutaenda kusupport. Watupokee vizuri, hakikisha tunaenda kusaidiana wote kwa nguvu moja tuweze kufanya vizuri. Lakini mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo mshabiki lazima ujue thamani yako klabu yako inapocheza katika eneo husika lolote, hata kama licheze kwenye mkoa wako. Lakini wewe ulipo popote hakikisha una support na kutetea logo ya klabu ya Simba, then iweze kufanya vizuri. Tumeona viongozi wetu pamoja na wawekezaji wameweka pesa nyingi sana. Timu yetu imekuwa ni timu bora zaidi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wale ambao wana support Simba kila sehemu wa support, lakini support zaidi ni kumuonesha Jayrutty ambaye katuletea basi aina ya Irizar ambayo itawabeba wachezaji wetu wenye hadhi ya klabu kubwa kama Simba Sports Club, ili kusupport alichokifanya Jayrutty na kumwambia kwamba sisi tuna support kile alichotufanyia sisi wana Simba ni kununua jezi original, hamna kitu kingine. Na jezi nimesikia karibuni itaanza kutoka. Kwa hiyo kila mwana Simba hakikishe anapinga jezi feki, ananunua jezi original. Unaponunua jezi original ina maana unampa support mwekezaji Jayrutty na Mohamed Dewji kuweka nguvu, kujua kwamba wana Simba sasa wamejitambua kwamba anaponunua kitu ambacho kinatengenezwa na mzabuni wao au kitu kimeletwa na mzabuni wao, na hata mzabuni anapata nguvu. Kwa hiyo ili uifanikishe Simba kusonga mbele, hakikisha unanunua jezi original. Ili uhakikishe Simba kusonga mbele, hakikisha timu inapokuja kwenye eneo lako au hata lisiwe eneo lako, unatetea logo ya klabu ya Simba, ila sio maisha yako binafsi.
Shukrani Shabani.
Nashukuru sana.
Simba!